Taifa imara.
Taifa imara.
Taifa imara la Kristo. Taifa imara.
Taifa imara.
Taifa imara la Kristo. Taifa imara.
Taifa imara.
Taifa imara la Kristo. Bwana Yesu asifiwe, ndugu msikilizaji wa Radio Wapo FM unayeendelea kufuatilia matangazo haya. Nikukaribishe katika kipindi cha Taifa Imara ambako tutakuwa tukitafakari neno la Mungu kwa pamoja. Kwa hiyo ni kuase uchukue Biblia yako, daftari yako pamoja na kalamu yako ili tutafakari neno la Mungu kwa pamoja. Na anayekuletea mafundisho haya ni mimi mtumishi wa Mungu Reverend Sigmund Lark. Karibu tutafakari neno la Mungu kwa pamoja. Na tunaenda kusoma kutokea kwenye kitabu cha mwandishi Marko sura ile ya 11 kuanzia mstari wa 12, na tutaenda polepole ili kila kipengele uweze kukielewa kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Hata asubuhi yake walipotoka Bethania,
Naam, hii ni kuanzia ni asubuhi. Kuna mahali Yesu alikuwepo na mwandishi anajaribu kutuonyesha namna ambavyo huu ulikuwa ni wakati wa asubuhi. Ni asubuhi, Yesu kuna mahali ametokea ni Bethania. Hata asubuhi yake ni asubuhi, ni mwanzoni mwa kitu fulani, mwanzoni mwa jambo fulani. Kama ni mtu amemaliza shule au masomo yake, ni asubuhi. Ni asubuhi kwenye elimu, ni asubuhi kwenye ndoa, ni asubuhi fulani, ni mwanzo mpya wa kitu fulani. Hata asubuhi yake alipotoka Bethania.
aliona njaa. Akaona kwa mbali mtini wenye majani. Akaenda ili labda aone kitu juu yake.
Yes.
Na alipoufikilia hakuona kitu ila majani.
Hii ni asubuhi kama ambavyo nimetoka kuzungumza hapo awali, ambako mwanzo wa hii siku tunamuona Yesu akiwa anasikia njaa, anahitaji la kitu fulani, na pembeni ya barabara au pembeni ya njia anaona mtini, na kwa namna alivyouona akiwa mbali anaweza kutambua ya kwamba ni mti wa tini, na anauendea ili labda aone kitu. Hiyo kitu maana yake ni anatarajia akute matunda, na alipoufikilia hakukuta kitu isipokuwa majani tu. Hii maana yake tunaanza kuiangalia, kuichakata polepole, kwa sababu yamkini tusipokuwa makini inawezekana tukaenenda na aina hii hii, sijui tutaiita kwa jina gani, lakini ni aina gani hii ya kitu ambacho hata kama wewe ni Mungu kama Yesu, hata kama wewe ni Mungu unaweza ukaliendea jambo na ukakosa kitu ulichokitarajia. Ni aina gani hii? Manake ingekuwa ni imani, kama angeuendea huu mti kwa imani, manake tuna uhakika angekuta tini juu yake, kwa sababu Yesu hajawahi kufanya kitu ambacho kwa kutumia imani na akaondoka mikono mitupu. Ila leo Yesu anaondoka mikono mitupu. Ni aina gani, ni kitu gani hichi ambacho hata kama wewe ni Mungu ukiliendea jambo kwa tarajio la staili hiyo utaondoka pasipo na matokeo? Sasa tufuatilie polepole. Endelea pale mbele kidogo, alafu tutaelezea.
Maana si wakati wa tini.
Haukuwa wakati wa tini. Mwandishi anaiweka vizuri katika Roho Mtakatifu ya kwamba huu haukuwa msimu wa tini. Nje ya msimu wa tini, Yesu ameendea mti wa mtini, na hatujui ni kitu gani hiki ambacho Yesu kimemsukuma kwenda, kwa sababu hiki kilichomsukuma kwenda hakijampa Yesu matokeo. Ile kwamba pamoja na yeye ni Mungu, matokeo ameyakosa. Kuna darasa kubwa sana Yesu analifundisha hapa, na ninakuombea ndugu msikilizaji, Unayefuatilia matangazo haya, ninakuombea katika Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu akusaidie uelewe haya mafumbo na siri zilizofichwa kwenye maandiko matakatifu. Yesu ameendea mti au ameliendea jambo. Inawezekana hata ikawa ni interview, ameliendea jambo fulani na amelifikia hilo jambo na hilo jambo halijampa matokeo. Sasa tulifuatilie polepole. Hebu anza kusoma tena. Hata asubuhi yake
Hata asubuhi yake walipotoka Bethania, aliona njaa.
aliona njaa.
Akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake.
Kuna neno limetumika hapo. Yesu ameenda ili labda akauendea ili labda aone kitu juu yake. Hilo andiko namna lilivyoandikwa, tukiliondoa hilo neno labda, uwe na uhakika Yesu angefika kwenye ule mti na hayo matunda angeyakuta au tini angezikuta, kama ukifanikiwa kuliondoa neno labda. Yaani ingeandikwa tu akaenda ili aone matunda juu yake au ili achume matunda juu yake. Lakini hapo imeandikwa akauendea ili labda. Unapoweka neno labda, maana yake ni wewe umejiondoa uhusika wako wa kusababisha hicho unachotaka kitokee kiweze kutokea, na unakuwa umekabidhi upande mwingine. Huo upande ndo uamue kukupa au kutokukupa. Ndio maana inasema Yesu akauendea ule mti ili labda. Kwa hiyo yeye kama Mungu angeweza kuufosi mti ukatoa matunda, ila anapoweka neno labda, maana yake ni hilo jukumu ameachia mtini uamue kumpa matunda au kutokumpa matunda. Ni sawasawa na mtu akisema ninaenda kuapply kazi nione labda nitaitwa kwenye interview. Ngoja nikalime shambani, nikashike mashamba huku na kule nilime, labda nitapata kitu kupitia kilimo. Ukishaweka neno labda, maana yake umeachia kama ni mashamba au ni biashara au ni uwekezaji, wenyewe ndo uamue kukupa matokeo au usikupe matokeo. Na hapa tunamuona Yesu ambaye hajawahi kushindwa na jambo lolote. Alipoamua kuachia hiyo hali ndo imchagulie kumpa au kutokumpa matokeo, unaona Yesu ameondoka mikono mitupu. Hata asubuhi yake alipotoka Bethania, aliona njaa, anahitaji kitu fulani. Akaona kwa mbali mtini wenye majani. Kuna hali fulani ya kimungu tayari inaonekana, majani tayari yapo. Lakini Yesu haendi ili apate majani, anaenda ili apate matunda. Na alipoufikiria hakuona kitu, kwa maana ya kwamba hakuona matunda. Na Biblia imeweka vizuri, ule haukuwa msimu wa tini.
Akajibu akauambia,
Yesu anajibu, anauambia. Maana kama kuna Yesu kujibu, maana yake uwe na uhakika pia na mti ulipata nafasi ya kuzungumza. Inawezekana si kuzungumza kwa sauti ambayo ni ya kusikika, lakini hiyo picha ambayo huo mti umetoa, nimeonekana kwa mbali nikiwa na majani, na huyu anakuja ili nimpe matunda, alafu mti ukaamua sikupi matunda. Hicho ambacho mti umekionyesha, ijapokuwa hakuna sauti itokayo, ni picha inayoelezea kitu fulani. Unaona, huu ni mti wa mtini, ni mti ambao umeonekana ukihusika wakati wa kufunika aibu ya Adamu wa kwanza. Wakati walipomkosea Mungu, walichukua majani ya mti wa mtini wakafunika utupu wao, wakafunika kule kukosea kwao. Kwa maana hiyo mti ukawasitiri. Leo wanakuja Adamu wa pili ambaye hajatenda kosa hata moja wala hajatenda dhambi hata moja. Amekuja ili achukue matunda hapa, na huu sio msimu wa tini, na mtini umeamua kukataa kumpa matunda, unampa majani, majani yale yale ambayo huu mti uliyatoa kwa Adamu wa kwanza. Manake ni kama Yesu anautazama na kuangalia ya kwamba ni vipi umeshindwa kuona ushindi nilionao, ya kwamba Adamu wa kwanza ulimpa majani kwa sababu alikuwa ametenda dhambi. Mimi ni Adamu wa pili na hakuna dhambi niliyoitenda. Unawezaje kunipa majani ili kufunika aibu yangu? Aibu ipi? Akajibu akauambia,
tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako.
Rudia tena.
Tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako.
Oh, anauambia huu mti kwa sababu hiyo basi Sijaitenda dhambi hata moja kama Adamu wa kwanza. Hauna sababu ya kunipa majani kufunika utupu wangu. Sina utupu wowote. Kwa sababu ya hiki ulichokionyesha, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Haijaishia hapo. Baada ya nukta inasemaje?
Wanafunzi wake wakasikia.
Wanafunzi wake wakasikia. Alitaka wanafunzi wake wasikie hiki. Unaona, haya ni maeneo ambayo Yesu anataka tuyanenee. Kuna mazingira ambayo hayatupi matokeo. Hiyo namna ambayo hayo mazingira yameshindwa kutupa matokeo ni taswira tosha yenye maneno, ni taswira tosha inayoelezea hiyo hali inazungumza nini kinyume na wewe ulichokuwa unakihitaji. Na Yesu anaonyesha usikae kimya kwenye hali ambazo hazikupi matokeo uliyokuwa unayataka. Yesu ameamua asikae kimya kwa huu mtini. Akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Alafu wanafunzi wake wakasikia. Kuna kitu alikuwa anawafundisha hawa ndugu. Sasa tuendelee mstari ule wa 20.
Na asubuhi walipokuwa wakipita, waliuona ule mtini umenyauka.
Na asubuhi walipokuwa wakipita ile njia, wao walifikiri wanapita, lakini Yesu anawapitisha njia ile ile. Kuna picha, kuna jibu au kuna jambo pia Yesu analifundisha hapa. Yako mengi sana na wala hatuwezi kuyamaliza. Moja ya kitu kingine Yesu anakifundisha hapa, jifunze kurudi kwenye yale maeneo ambayo jana uliyatamkia mambo. Iwe ni uliyatamkia laana au uliyatamkia baraka. Usipoteze ramani. Tafuta ile ramani, rudi kwenye zile barabara. Rudi kwenye yale maeneo ambayo uliyatamkia kitu. Hii ni kesho yake asubuhi. Yesu anapita na wanafunzi wake hapa. Rudia tena tafadhali.
Na asubuhi walipokuwa wakipita, waliuona ule mtini umenyauka toka shinani.
Na asubuhi walipokuwa wakipita ile njia, waliona ule mtini umenyauka toka shinani. Biblia ya Kiingereza imeandika dried from the roots. Umenyauka tokea kwenye mizizi. Mti umekuwa kuni. Lakini haya ni matokeo ya maneno ambayo Yesu aliyazungumza jana. Okay, endelea.
Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama mtini ulioulaani umenyauka.
Katika wanafunzi 12, mwanafunzi mmoja aitwaye Petro anapata uwezo wa kukumbuka. Petro akakumbuka habari kilichotokea jana, kwa sababu jana Yesu alifanya kitu, na katika kile alichokifanya alihakikisha wanafunzi wake wamesikia. Katika 12 waliosikia, kesho yake kuna mmoja amekumbuka, anaitwa Petro. Petro akakumbuka habari yake ya jana, akamwambia, Rabi, tazama. Yeye anafikiri yeye ndo anamuonyesha Yesu, kumbe Yesu amewapitisha ili awaonyeshe. Anamwambia, Rabi, tazama, mtini ulioulaani umenyauka toka shinani. Kuna kitu ulikifanya jana, kuna maneno uliyazungumza jana, na yale maneno uliyoyazungumza jana tunaona matokeo yake leo. Mti umenyauka toka shinani, mti umekauka, mti umekuwa kuni. Endelea. Yesu akafanyaje?
Yesu akamwambia.
Jana alikuwa anazungumza na mti. Leo Yesu anaongea na wanafunzi wake. Anawaelezea ni kitu gani ambacho kimetokea hapa, kwa sababu kuna mmoja katika Roho Mtakatifu amefahamu, anaitwa Petro. Amekumbuka habari ya jana. Unakumbuka jana uliongea kitu gani kuhusiana na familia yako? Nini ulimtamkia mume wako? Nini uliwatamkia watoto wako? Kwa sababu kile ulichokitamka jana, nakwambia usipopoteza ramani, kesho ukipita kwenye hiyo njia, kama ni mume ulimtamkia, kama ni mke ulimtamkia, kama ni mahusiano yako uliyatamkia kitu fulani, kama ni biashara yako uliitamkia kitu fulani, uwe na uhakika kesho utakapopita njia hiyo utakikuta aidha hicho kitu majani yake yanapepea, au utakikuta hicho kitu kimekauka tokea kwenye mizizi. Nini ulikisema jana?
Sasa kabla hatujaenda huko, angalia kitu Yesu anajibu. Yesu akajibu akawaambia,
Muaminini Mungu.
Yesu anawaambia kitu cha kwanza, muaminini Mungu. Oh Mungu wangu, muaminini Mungu, muaminini Mungu, muaminini Mungu. Kuna wakati nilidhani nikimwamini Mungu ni kwa ajili ya mambo mazuri tu kutokea kwangu. Leo Yesu anaonyesha darasa lingine ambalo anasema imani yangu kwa Mungu imefanya huu mtini umenyauka toka shinani. Kile kilichokuwa cha kijani kibichi kinapepea hakina shida, leo kimekuwa kuni, kimenyauka toka shinani. Na yote hii ni kwa sababu ya imani yangu nilionayo kwa Mungu muumbaji. Muaminini Mungu. Cha kwanza kilichosababisha mtini huu umekauka ni imani yangu kwa Mungu. Manake na wewe unayenisikiliza, ikiwa ni mtu uliokoka, manake wewe ni mtu unayemwamini Mungu. Manake kuwa makini. Yesu anakufundisha, Yesu ananifundisha, anatufundisha, anasema kuweni makini mkisha kuwa ni watu wenye imani kwa Mungu. Msiwe watu mnaozungumza maneno ya ovyo, maneno yasiyo na maana, kwa sababu hayo mnayoyazungumza kesho mtayaona athari zake, aidha athari chanya au athari hasi. Kwa sababu ya ile kuwa na imani kwa Mungu, hiyo inafanya kila kitakachotoka kwenye kinywa chako kinatoka kikiwa na nguvu, aidha ya kuharibu au ya kuhuisha kitu kiweze kuishi tena. Anawaambia kitu cha kwanza kilichosababisha mti huu umekauka ni imani yangu kwa Mungu. Jana ulisema nini mama? Jana ulisema nini kijana, binti, ndugu yangu, baba? Jana ulizungumza kitu gani? Ulimtamkia mwanao kitu gani alipofeli kidato cha 4? Ulitamka maneno gani? Kwa sababu hayo maneno uliyoyatamka, kesho kwenye maisha tutamkuta binti yako au kijana yako uliyemtamkia hayo maneno akiwa aidha ni wa kijani au amekauka kabisa toka shinani, kwa sababu ya maneno uliyomtamkia. Nadhani ingekuwa ni busara mwambie mwanao, mwanangu soma, soma kwa bidii, lakini hata ikitokea umefeli, ni umefeli mtihani wa darasani, haujafeli maisha na hautakaa ufeli maisha, kwa sababu haya maneno unayomtamkia, kesho tutamkuta mwanao ana matunda ama tutamkuta mwanao amekuwa kuni. Lakini kuna kitu kingine nataka ukione kabla hatujafika mbali. Unaona Yesu jana wakati anazungumza na huu mti, hakuuambia mti ufe, hakutamka mti kufa. Alisema tu, tangu leo na hata milele mtu asile matunda kwako. Alizungumza hivyo tu, ila leo tunaukuta mti umeamua kujiua. Kwa nini mti umeamua kujiua? Au huu mti ulisikia maneno gani ambayo wanafunzi wake hawakusikia? Kwa sababu jana tulisikia, tulikuwa kwenye eneo la tukio wakati Yesu anatamka, tulikuwa wanafunzi wake tuko pale, na Biblia imesema wanafunzi wake tulisikia kile alichosema Yesu ni kwamba tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Tukasikia hivyo. Ila leo tunaukuta mti umeamua kujiua. Mti umewaza, sijaumbwa kwa ajili ya kutoa tu kivuli kwa watu, nimeumbwa ili nitoe matunda kwa wanadamu. Manake kama sina kitu cha kuwasaidia wanadamu kwa maana ya kuwapatia matunda, sina haja ya kuendelea kuishi. Mpenzi msikilizaji unayenisikiliza, kuna watu wanakula matunda kutokea kwako, kwa sababu huu mti umetuzidi. Mti umegundua kama sintakuwa na matunda ya kuonyesha uzao wangu, wa kuonyesha na kuwalisha ndugu zangu na marafiki zangu na watoto wangu, sina sababu ya kuendelea kuishi. Sijatengenezwa au sijaumbwa kuja kuachilia kivuli tu kwa watu. Nimeumbwa nije niachilie matunda kwa watu. Endelea pale mbele.
Inasema, amin nawaambia,
Amin nawaambia.
yeyote atakayewaambia mlima huu.
Yesu anawaambia cha kwanza muaminini Mungu.
Ila cha pili anawaambia amin amin, manake hii ni pasipo na shaka. Na huyu anayeongea sio malaika, huyu ni Yesu mwenyewe, sio mchungaji fulani, sio nabii fulani, sio mtume fulani, sio mwalimu fulani. Huyu ni Yesu mwenyewe katika ukamilifu wake. Anawaambia wanafunzi wake, anatuambia tuliookoka, anazungumza, anasema amin nawaambia. Hii ni uhakika. Amin nawaambia, amin nawaambia. Kuna formula Yesu anataka kuitoa hapa, kuna kanuni Yesu anataka kuiachilia hapa. Na nikiangalia kulingana na muda na wakati wetu tulionao katika studio hizi, naona wasaa hautatutosha kuendelea kuusoma huo mstari polepole. Kwa hicho kipengele ambacho tumekisoma tu mpaka sasa, hata tunapoondoka hewani, hebu jaribu kupata utulivu kwanza wa kutulia na hayo, kusoma na kurudia na kurudia na kurudia, na Roho wa Mungu atakusaidia kukufunulia vitu vingi vilivyoko hapo. Hii sehemu inayofuatia ya amin na waambieni, hii tutaitazama vizuri pole pole Jumamosi ijayo, muda na wakati kama huu wa leo, kuanzia saa 2 kamili. Usikose, ni mfululizo wa mafundisho ya neno la Mungu, mafundisho yatakayokusaidia kuwa mtu imara, kwa sababu Mungu ametupa agizo ya kwamba tukatengeneze taifa imara, taifa ambalo msingi wake ni neno lake, watu ambao misingi yao wameikita na wameisimamisha kwenye neno na si kwenye miujiza tu. Miujiza ni kitu kizuri, lakini hatupaswi kuweka imani yetu na msingi wetu kwenye miujiza. Ndio maana Yesu pamoja na huu muujiza umetokea mkubwa, ila haumuoni akisema aminini katika huu muujiza. Unamuona Yesu akisema cha kwanza kilichosababisha mti huu kukauka ni imani yake kwa Mungu. Manake unapomwamini Mungu, miujiza yote unayoijua na usiyoijua yote itakujilia na kukukuta ukiwa ndani ya Mungu. Kwa sababu ukichukua muujiza wa leo ukauamini, miujiza iko mingi sana aliyowahi kuifanya Yesu. Lazaro alifufuliwa, lakini leo Lazaro yuko wapi? Amekufa tena. Kwa hiyo miujiza inatusaidia wakati fulani, lakini hatupaswi kuweka misingi yetu katika miujiza na ishara zinazotokea. Misingi yetu tunapaswa kuikita kwenye neno la Mungu. Ndio maana wakati ujao tutaendelea pole pole kuangalia ni nini kilichoendelea, kwa sababu Yesu kuna kanuni anaitoa ambayo wengi tunadhani tunaifahamu. Kumbe nikwambie katika Roho Mtakatifu, wengi hatuifahamu hii kanuni vizuri, na tutaiendea katika hatua zake, hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, mpaka tutakapofikia mwisho. Nikushukuru wewe ambaye ulikuwa unatufuatilia na kutusikiliza. Nikuombee kwa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Sijui unapitia mahali gani, lakini ikiwa kuna maneno unayoweza kuyakumbuka ambayo uliyatamka wakati fulani, ninakuombea rehema kwa Bwana. Mungu aliye hai na akurehemu, na aturehemu, na akusamehe, na atusamehe kwa maneno yoyote yasiyo na maana ambayo tuliwahi kuyazungumza, na kwa sababu ya maneno hayo maisha yetu yamefungwa kama yalivyofungwa sasa. Mungu aturehemu, Mungu aturehemu, na Mungu atusamehe, atutoe katika hivyo vifungo tulivyoviingia wenyewe kwa maneno ya vinywa vyetu, kwa kukosa busara, kwa kukosa hekima, kwa kukosa maarifa. Maana Mungu neno lake linasema, na kila neno lisilo na maana wanalolizungumza wanadamu watalitolea hesabu yake siku ile ya mwisho. Mungu uliye hai, uturehemu watoto wako, tusamehe, msamehe mtu huyu anayenisikiliza. Ameifahamu dhambi yake, amelifahamu kosa lake, amefahamu mahali alipoteleza, mahali alipojikwaa, hata haya yote yanamkuta. Mungu uturehemu kwa jina la Yesu Kristo. Na sasa Mungu uliye hai, kwa uwezo na mamlaka yale ulionipatia, ninatamka milango ya baraka kufunguliwa kwa mtu huyu, maana wewe ni Mungu ambaye unatusamehe sisi makosa yetu na uovu wetu na dhambi zetu, na kuuponya uhai wetu na kaburi. Ikiwa kuna vyovyote vilikuwa vimefunga maisha yetu kwa sababu ya maneno tuliyowahi kuyazungumza kwa upumbavu, kwa jina la Yesu Kristo natamka maisha yetu yafunguliwe sasa.
Uchumi wetu ufunguliwe, kibali chetu kifunguliwe, familia zetu zifunguliwe, watoto wafunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Asiye na kazi akapate kazi, asiye na mume akapate mume, asiye na mke akapate mke, asiye na watoto akapate watoto. Jina lako Mungu lihimidiwe katika jina la Yesu Kristo. Amen. Basi wewe uliyekuwa unafuatilia kipindi hiki, uwe pamoja nasi tena Jumamosi inayofuata, muda na wakati kama huu. Mwambie na jirani yako ya kwamba kuna neno zuri linaendelea nyakati hizi na majira haya ya kila siku ya Jumamosi. Ni mimi mtumishi wa Mungu niliyekuwa nakuletea matangazo haya, ninaitwa Reverend Sigmund Lark. Mungu akubariki sana hadi wakati ujao. Shalom.
Ikiwa umebarikiwa na mafundisho haya, lakini bado hauna uhakika na maisha yako baada ya kuondoka hapa duniani, au kwa maneno mengine, haujamruhusu Yesu aingie moyoni mwako kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, rudia maneno haya baada yangu. Sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Ninaungama uovu wangu, dhambi zangu na makosa yangu. Ninatubu. Ninaomba unisamehe. Ninaamini ulikuja duniani, ukateswa, ukafa, ukafufuka, ukapaa mbinguni, na utakuja tena kwa ajili yangu. Ninaufungua moyo wangu. Ingia ndani yangu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, tangu sasa na hata milele. Ninakushukuru kwa kuliandika jina langu tena kwenye kitabu cha uzima. Roho Mtakatifu, nisaidie kutembea salama katika safari yangu ya wokovu. Amen. Mpendwa msikilizaji wa kipindi cha Taifa Imara la Kristo, ikiwa umerudia ukiri huu pamoja nasi, umeokoka. Karibu katika familia ya Kristo.
Ndugu msikilizaji, endapo una maswali, maoni au ungehitaji maombezi, unaweza ukawasiliana nasi kupitia nambari 0757 274220, 0757 274220. Lakini pia kwa namba hizo unaweza ukatuma sadaka yako ili kuwezesha kipindi hiki kuendelea kuruka hewani kwa siku zijazo. Nambari ni 0757 274220, 0757 274220. Jina litakalotokea ni Gertrude Malia. Mungu akubariki sana.
Lakini pia unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa mafundisho zaidi. Jina ni Strong Nation Ministry. Karibu sana, mpaka wakati mwingine. Shalom.
As we finish, Hallelujah. Atatarabaya. Hallelujah. Hallelujah. Thank you so much. Hallelujah. Thank you, Jesus.